Pale alipokuwa anazungumza sababu za kupanda, nikajua labda Januari pia atazungumza kwamba wengi tumeacha nyama na vyakula vya ghali, tumerudi kwenye nafaka.
kwenye nafaka.
Vyakula vya kwa mfano tukiongelea maharage, watu wengi hawajui Tanzania, Afrika ndio inaongoza kwa uzalishaji wa maharage. Haya, kwa uzalishaji wa maharage sisi tunaweza tukawa tunaongoza. Tunashika labda duniani tunaweza tukashika tuko top 10. Na maharage kimsingi yana protein nzuri kubwa sana kuliko hata hizi nyama tumezoea kuzitumia na vitu vingine. Ukiongelea mazao kama kunde, kama choroko, I mean, kama mbaazi, hii ni yana virutubisho vya muhimu sana kwa binadamu. Sasa kwa wenzetu ambao wameshaendelea na wanazingatia masuala ya lishe, unakuta ndio wanavitumia zaidi. Sasa hivi Tanzania tumekuwa sana katika uzalishaji wa mbaazi, lakini asilimia labda 80 hivi inaenda India, ndio wamekuwa zikiwa zinachukuliwa zinapelekwa India.
Du, kwa hiyo sisi tunabaki kama kwenye 20.
Sisi huku sisi tunauza, yani unapanda nyumbani wewe unauza, ukipata hela unaenda unasema nikanunue nyama. Lakini mwenzenu anayo hela kununua nyama ameikwepa, amekuja kuchukua mbaazi.